Gani?
Mwambie apeleke bibi yake CareTaker achekiwe matako kwanza. Alimkula nyuma.
Hey. Oh my God. Silver. Manze, you messed up.
Hata mimi ningelijua haya yote.
Sasa ukiona amebeba Pampers, tukimuuliza anasema ati ni ya mtoto wake, kumbe anapelekea bibi yake CareTaker ajifunge.
Sasa yani hadi hakujaribu kutafuta nje bibi ya CareTaker.
He he.
Unajua mimi kwanza mimi sikuwa najua hii story kwanza hata.
Tuko na kila kitu. Tuliitwa hivyo tukaona sisi hivi. Nilikuwa namuuliza Pampers ni ya nini? Ati anapelekea mtoto wake.
Yeah.
Na sasa anaenda wapi? Kwa bibi yake CareTaker anampe. Bibi alimfinya nyuma akamharibu.
Oh my God. Hakutaki tu kabisa.
Ngoja nikwambie, hata ngoma ambayo nimetoa namwachia yeye.
Yeah.
Mwanzo simtaki, studio nitaenda nyingine.
Yeah.
Lakini shida ni vile studio yake inatoa ngoma nzuri.
Yeah.
Unajua mwili yenye inafaa ikuletee ni ya.
Lakini vile aendelee tu na kutoa ngoma, lakini achane kufira watu. Alafu unajua hapendi mbele, apenda nyuma. Ati mwanzo Mombasa, unajua Mombasa watu wengi wanaliwa nyuma.
Yeah.
Sasa ananiambia hata wewe nadhani kidogo unaweza liwa nyuma. Mimi nikamwambia mimi kutiwa nyuma?
Yeah.
Hapana.
Hello guys, welcome, welcome, welcome. Ambaru kukipenda nite Mubarak Mwalimu.
Nancy Q hapo.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo ka kitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
A very good evening from wherever you are watching us from. This is AwillohYooh, the Untold Truth. Kama kawaida, tuko hapa na manzi wawili. Tunasemanga, if you're joining for the first time, kindly consider subscribing because amazing, amazing conversation is just coming for you. I have amazing, amazing two ladies here wako katikati hapa. And then today nimekuja, lakini sijakuja kama AwillohYooh. Hey. Nimekuja ka Johncena Silver TV, nimetumwa. Mlikuwa mna expect nini? Mimi nimetumwa tu.
Umetumwa na nani?
Si umesikia tu Johncena.
Mimi simjui.
Oh, John, nani anajui Silver?
Hata mimi simjui, labda uniambie wewe.
Ah. Johncena TV ni Silver, ni Silver mwenyewe, hata ukisikia ni Silver mwenyewe. Juu hata wewe unakaa Silver, sasa sijui.
Silver si mimi najua ni ya kuvaa nini kwa shingo na mkono.
Hey, yenyewe. Lakini pia hiyo ni jina, pia ni jina ya mtu. Anakaa Silver Silver hivi pia. Kaa wewe hivi.
Atajua yeye sasa.
Yeah, so juzi juzi pale tumeona mnapigania Silver.
Yule jamaa ni mkundo firimbi kabisa, hana maana kabisa.
Hapana, na jamaa alikupenda.
Mimi hata simtaki, mimi hata nilikuwa namtaka tu mwanzo, mimi ni msanii, so nilikuwa nataka nitole ngoma bure. Ushapata?
Ah.
Ya, na saizi simtaki tena.
Mimi wasichana wa Mombasa mnapenda vitu za bure bwana.
Ah, ndio hivyo, maisha ndio hivyo. Ukiwa mwanamke lazima utafute kitu ambacho kinakufurahisha.
Aha.
Na lazima utafute kitu ambacho inakusaidia. Maisha nikusaidia, na nipe nikupe ndio mchezo Mombasa.
So unajaribu kusema wewe pia ulimpatia huko?
Sikumpa, lakini sasa nilikuwa nataka akija nitampa naye anipe ngoma za bure. Ushabata, nampa mahaba na nipa ngoma za bure.
Na alikupea ngoma?
Ah, sasa alileta mkundu firimbi nishakwambia na wewe.
Na manzi wa Nairobi. Tukaona pale pia unapigana huku, nikao ulimpenda ndio maana mkapigania.
Nilipenda nani hiyo gasket?
Eh, huyo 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 Silver mwenye unajua huyo.
Mimi sijampenda.
Yeah.
Nilikuwa tunajua na pesa zake.
Eh. Pesa tena. Eh, lakini watu wa Nairobi na pesa. Huwezi tafuta yako.
Wewe nikuulize sasa ukienda pale Koinange unapewango bure?
Yeah. Asipani bure, lakini sijaienda.
Alafu
So sijui maybe wanapatiana watu bure, sijaienda. Wewe ushaenda?
mimi sijaienda.
Hata mimi sijaienda. Sijui kama wanapatiananga bure. So ilikuwaje mkaanza kupigana? Ni uliona na kunyang'anya ama nini?
Siwezi jibu hiyo maswali unaniuliza. Juu sahii hata tujui tunaongelelea nini juu hakuna mtu ako na haja na yeye sahii.
Eh. Yeah.
Ehe.
So unamaanisha ulimtumia ukamwacha?
Nilimtumia kweli niko na dick niende nilale na yeye.
Si maybe ulimtumia ukachukua pesa zake and then ukamwacha.
Mimi amenipea pesa gani? Ane.
Uko sure hakukupea?
Pesa
Itakuwaje kaa kukupea and then unapiga mwenzako, mnang'ang'ania kitu?
mimi hakuna pesa yake nimeona, maybe condom
Oh, uliona condom. Inamaanisha mlifika huko.
kwa wallet.
Oh, kwa wallet tena. Si kwa bedroom. Unasikia mwenzako huku anasema yeye aliona tu condom kwa wallet.
Ndio hivyo. Mwanzo yule jamaa ni malaya sana.
Hey, malaya ulimpea?
Sikumpa, lakini sasa nilikuwa nadhania ni mtu ambaye ana maana, lakini nikaona hana maana kabisa.
So Sikabidi.
Kama baka analala na bibi yake CareTaker, unatuambia nini?
Bibi yake CareTaker uligundua aje?
Si bibi yake CareTaker ndo alituita si wawili. Na akatuambia na akatuonyesha baka video.
Oh. Ndio maana ikabidi sasa nyinyi wote mrudi sasa mkuwe marafiki tena.
Kwanza yeye mwenyewe anapeleka watu wapime ukimwi. Kwanza yeye amepimwa.
Alikupeleka for the first time.
Mimi hajanipeleka lakini sinaona akipeleka watu. Yeye mwenyewe aende apimwe kwanza ajiangalie.
Lakini maybe ako safe.
Ako safe nini? Amejaza mingi sana kwa hiyo kitu yake.
Ako safe, condom iko.
Ai. Condom ni kumaanisha yu pasuka.
Ah, lakini zake anakuwa careful. Huyo jamaa namcha.
Mbona unamtetea kule anakukulanga nyuma?
Ah, ai. Siko hiyo community.
Kweli labda wajua kuna uwezekano labda ankufira mkundu tayari.
Nime give up. Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi nimeokoka na siko hiyo community.
Ambao wanashughulikia sana hii mambo tayari, wakati sisi wenyewe tushaamua tumtaki tena.
Lakini unajua aliniambia ati aliwapenda. Lakini ni kama hakuamua kuchagua ni nani anapenda.
Basi kwa taarifa yake hatumtaki.
Mmeamua mtaki sasa.
Mimi kwanza kwangu mimi simtaki kabisa.
Mtu akikwambia anakutaka alafu akwambia uende kwake, ati before uende kwake uko umevaa suruali ya black, ni kumaanisha nini?
Yeah. Yeah. Najuanga
Ah, si unamtetea sana, jibu hiyo swali.
lakini story ya black mimi najuanga red ndio danger. Najuanga red ndio danger.
Black pia iko na maana mingi, hebu jibu hiyo swali. Juu amekutuma.
Siwezi jibu juu yeye ndiye anajua gender ya suruali ya black. Yeye ndiye anajua ya gender, anajuanga kwa nini anawatishanga. Maybe unaweza jua maybe.
Kwanza mimi akaniambia nije na thong.
Ah.
Alafu kidogo kidogo ndo ashaanza kusema, kuja kwa umati anasema hataki.
Na nikuulize tu swali.
Huyo mtu mwenyewe ajui kuromance. Ni mate tu inatoka.
So inamaanisha ulijaribu. Wewe ulijua aje ajui kuromance?
Si nilienda kumpea mate ikatoka.
Ai. Okay. Saa ingetoka ungempea. Mata ingetoka ungempea.
Si maybe mate ndio sperms zake, sasa sikuwa najua.
Hey, unamchomea huyu jamaa. Unachomea huyu jamaa. Silver ukiwa pale unaona hii. Manze ulimess na wasichana hatari kabisa. Manze wa Nairobi na Mombasa ulimess na hatari kabisa. Kwani hukuchunguza kama huwa anaweza kuwa mermaid?
Akona tukimpata, ushapata tukimpata, yani nakwambia tukimpata tutampiga vita sisi.
Sure.
Ah, ndio hivyo hata akijitokeza saizi.
Na angekufanyia rekodi ungekubali kumpea kitu?
Ah, mimi ninge
Eh.
Angefanya record na aende akiendanga.
Ah, na studio ni yake, ungetoka aje?
ngoma ukishatolewa ngoma unapewa ngoma, ushapata.
Okay, anaweza amua kufanyia rekodi but akupee ngoma bila wewe
So
Wewe unamtetea sana.
pia kumpea.
kweli labda anamfira tayari.
Ah, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Sana.
Ni ndugu tu yangu. Unajua lazima utetee ndugu yako.
Mandugu pia wanakulana.
Ah, hapana, hapana. Hata huwezi lala na sister yako. So lazima utetee tu.
Hatuwezi lana sister yako. Siku hizi watu wanakulana. Watambui sister, brother, cousin.
Wewe yenyu ni noma.
Yote yote bora haja yake, yani haja kubwa ni ushushe.
So
Mwanamke anaweza kufanya ushushe, mwanaume atakufanya ushushe. Sasa kushusha bora ni kushusha.
lakini mimi ni mwanamke tu ndiye naweza fanya nini?
Basi kwa taarifa yako mwanaume pia anaweza kufanya ukashusha.
Kwanza aliumiza mtoto wa wenyewe, aache kukuja hapa akikutuma.
Mtoto mgani?
Mwambie apeleke bibi yake CareTaker achekiwe matako kwanza. Alimkula nyuma.
Hey. Oh my God. Silver. Manze, you messed up.
Hata mimi ningelijua haya yote.
Sasa hiyo ukiona amebeba Pampers, tukimuuliza anasema ati ni ya mtoto wake, kumbe anapelekea bibi yake CareTaker ajifunge.
Sasa, yani hadi hakujaribu kutafuta nje bibi yake CareTaker.
He he.
Unajua mimi kwanza mimi sikuwa najua hii story kwanza hata
Tuko na kila kitu. Tuliitwa hivyo tukaona sisi hivi. Nilikuwa namuuliza Pampers ni ya nini? Ati anapelekea mtoto wake.
yeah.
Na sasa anaenda wapi? Kwa bibi yake CareTaker anampe. Bibi alimfinya nyuma akamharibu.
Oh my God. Wewe ulijuaje?
Kweli huu unasikia na ikitokea na nyuma.
Ah, hii wewe unaongea nikaa wewe pia alishakufinya nyuma.
Si tulikuwa na yeye.
Unaongea nikaa alishakufinya nyuma.
Ama unataka tuende nikupatie?
Ah, lakini umeweza ukinipatia siwezi kataa.
Hata maybe pia uko na ukimwi na tu.
Wallahi tena. Ndio hivyo.
Lakini si bora afya inaendelea mbele.
Oh, umesema wewe lakini sote si sote ambao tunataka kufa ushapata. Na sisi sote ambao tunataka kufirwa nyuma.
Sasa si mimi ya siko hiyo
Huko wapi?
community, niko tu kwa hii normal life.
Hatuwezi tukajua mwanzo unamtetea sana, ushapata? Na sisi tushakwambia mfanya mambo makubwa.
Unajua kenye iliweka na mtetea sana ni simjui, unaona?
Ama amekulipa ndio umtetee.
Sijaijua tabia zake, unaona? So unajua kuna jua mtu unajua hivi ndiye anakuanga, lazima umteteange.
Utaitaje mtu brother yako na umjui?
Lakini since nimejua kwenyu, nimejua baya nyingine kwenyu, so inabidi niache kumtetea
Mimi kwanza
Hata kwa hiyo studio yake hiyo amekula wangapi?
sana.
wacha hata angoja sasa nikwambie, wacha hata kukula.
Yeah.
Mimi mwenyewe amenitolea ngoma tayari vizuri tu. Kutaka kunipa ile ngoma, alitaka kunifira. Mimi nikamwambia ah, vipi bro? Akaniambia basi mimi tena sitaki mbele, nataka nyuma.
Na kwanza kuna draw.
Mimi nikamwambia nyuma sitaki.
Yeah.
Ah, ndo hivyo.
Na kuna draw amejaza hapo manene.
Ma kondo.
Kondo kwa hiyo studio.
Lakini usimchome sana, unajua utamharibia kazi, atapoteza client.
Eh?
Atapoteza client.
Mbona unamtetea? Sasa hata unamsaidia kukula.
Ah, mi hata sijaenda, mi si msanii, sijaenda kutoa ngoma.
Na mbona unamtetea?
Okay, nimewacha.
Hapa mmekula kula tu nyinyi wote.
So ungependa kumwambia nini?
Mimi kitu ambacho ningetaka kumwambia apunguze kutiana.
Yeah. Yeah.
Mwanzo kutiatia kuingia kila shimo, ataja anajichimbia kaburi mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Na mimi simtaki.
Lang'ata kujaja.
Ya Lang'ata hakujaja bado kuna nafasi. Sasa akiendelea kujichimbia kaburi ajichimbie. Na mimi simtaki.
Na kama Lang'ata imejaa kuna Kariakoo.
Lakini si tutaenda kwa ushago tuone road trip. Unajua hiyo ndio road trip.
Ah. Yeye ako na ushago.
Ano ushago.
Ushago gani?
Unajua
Hii ya Kayole ndio unaita ushago?
Lang'ata ni karibu, taka pale mbali road trip.
Hiyo Lang'ata ndio road trip. Yeye hata ushago yao tujui ni wapi, tunajua tu ni Kayole.
Haya, mpe message moja tukimalizia.
Anikome.
Akukome.
Na atoe jina yangu kwa mdomo yake.
Alafu sasa sikia, hata yeye mwenyewe amesema wataki.
Kweli si tuko tunamtaka.
Kwanza amesema ulikuwa unamlazimisha.
Mimi namlazimisha.
Ya, amesema unalazimisha upendo na kutaki kabisa.
He.
Makubwa hayo.
Amesema kutaki. Kwanza unaona on you, wewe manze wa Mombasa wewe aliniambia kwamba wewe ulimforce. Unaona kwa hiyo studio venye ulikuja kurecord. Wewe kwanza ulitaka kumrep. So amesema kwanza wewe hata usirudi hata. Hakutaki tu kabisa.
Ngoja nikwambie, hata ngoma ambayo nimetoa namwachia yeye.
Yeah.
Mwanzo simtaki, studio nitaenda nyingine.
Yeah.
Lakini shida ni vile studio yake inatoa ngoma nzuri.
Yeah.
Unajua mwili yenye inafaa ikuletee inatoshana.
Lakini vile aendelee tu na kutoa ngoma, lakini achane kufira watu. Alafu unajua hapendi mbele, apenda nyuma. Ati mwanzo Mombasa, unajua Mombasa watu wengi wanaliwa nyuma.
Yeah.
Sasa ananiambia hata wewe nadhani kidogo unaweza liwa nyuma. Mimi nikamwambia mimi kutiwa nyuma hapana.
Yeah. Yeah.
Lakini bado yuataka tu.
Wasema utamu iko huku.
Ah, ndio hivyo, lakini mimi si ati utami ati nyuma ni tight.
Kwanza ukimwambia ati venye umebeba hivyo unaweza ishika ndio inge vizuri.
Nyuma ni tight, mbele ni
Yeah.
Ukimwambia itakuumiza anakuambia ati nitapaka mafuta.
imagine.
Lakini amesema kutaki, tafadhali usikasirike, usiende ujinyonge.
Mimi najinyonga, wewe kumbavu sana. Hata kwanza sijui umekuja kufanya nini hapo kichwani. Unaona sisi wote tunakaa aje light skin, wewe ni mweusi unakuja kutuambia nini?
Hapo sasa ushaambiwa ndugu yangu.
Wah. Mimi aliniambia tu niwaambie hawatake.
Na hata sisi hatumtaki.
Oh. Haya, mpe message
Ushapata?
Tumtaki.
ya mwisho tukimaliza.
Tumesema tuna message hatumtaki.
Hatumtaki. Yaani nakwambia kwa ufupi hatumtaki, na aendelee kufanya kazi ambayo imemleta
Yeah.
Na umwambie
huku Nairobi.
Yeah.
hiyo diki yake aende afanye plastic surgery ndio aweze kukula watu vizuri nyuma na utuondoke.
Yeah. Oh my God. Hey, leo nimefika huku manze, nimekutana na wale wasichana wa manze, imekuwa hard. But Silver ukiwa pale, nimefikisha message, wamesikia. Don't forget to subscribe to Silver TV and AwillohYooh, tembea pale. Lakini AwillohYooh ni yule, usikuje sema AwillohYooh anakulwa nyuma, ni hao ndio wamesema, wamenichomea tu. Wale wasichana, hao endi kanisa, si watu wa kanisa hao. Lakini fika pale AwillohYooh, The Untold Truth. Fanya ile kitu, finya ile kitu, subscribe, notification bell. Amazing, amazing conversation just coming for you.
Mimi ndio manager Johncena hapa. Ay, lakini leo amechomewa vibaya sana, si hivyo lakini wacha mimi niongee naye nione kama ni hivyo ameamua, alafu ndawaambia ndawapatia jibu. Aya, bye.